You and Michael have been having sex?
Hapana.
Hey, just angalia tu.
We,
What?
are you serious? Maureen, uko serious?
Musa, si hivyo.
Ni aje sasa? Hizo ni message gani napata kwa simu yako? Surely speaking,
Si hivyo, Musa.
unanicheat na kuzo yangu.
Hapana.
My own cousin, our own bloodline. Unanicheat na yeye. Kweli wewe ni fala ama ni nini?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets. Director, I hope uko tayari. Kuna couple hapo hivi naona inakuja. Chunga hawa watoi kwa background. Tutasimama hapa hivi.
Hapa penye tulisusulia. Hapa
Na na na. Na na. Na na na. Na. Nejoetialo. Na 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 na. Hai, saseni. Mko salama? Nataka your assistant for a minute.
Yes?
Nataka usaidizi wenu kidogo.
Yeah.
Nauliza, nataka kutokea hapa hivi Ruai. Which is the best route yenye naweza tumia? Yenye itakuwa faster maybe.
Best route. Ninge advise tu ufike kwa main road, upande tu straight, ufike kwa main road, utapata gari zinafika mpaka mahali kunaitwa Mwiki.
Oh, Mwiki.
Mwiki utaconnect na ingine.
Oh. Itanipeleka mpaka huko Ruai?
Mpaka Ruai, eh.
Oh.
But here Mwiki, here kutoka hapa kwa stage itakufikisha Mwiki.
Oh.
So ukiwa Mwiki ndio una connect na ingine.
Oh. Juu actually nimekuwa huko nikitafuta nyumba, but unfortunately nimeambulia sijapata place. Sijui kama nyinyi mnaweza kuwa mkijua any place.
Vacant. Nyumba
Vacant nyumba hata kama ni ya two bedrooms.
Yeah.
Ile tu ya kurent.
Za kurent.
Bora tu ikuwe spacious na at least ikuwe affordable.
Mostly zile ziko huku zenye najua ni one bedroom ama bed sitter. Si unaona hata venye kuna kaakaa hivi, two bedrooms pia lifestyle yako sioni kama, but probably uangalie pande ya kukaribia stage huko mbele.
Oh.
Huko unaweza pata.
Na pia kainda nimekuona nikikuangalia pale nimeona unakaa familia, sijui ni kukufananisha ama ni nini. Sijui kama nimekufananisha ama ni mtu nakujua. Sijaelewa vizuri. Hata sasa najaribu kulink up, eh. Nijaribu kukumbuka ni wapi tumeonana, but inakataa.
Hiyo face yako najaribu pia kuangalia, naona kuna vile unakuja mahali.
Ulikuwa umetoka wapi home?
Umetoka Hunters.
Oh, nasema ushago.
Ushago ni Murang'a.
Oh, Oh, si huko.
mahali kunaitwa Kigumo. Okay.
Mwenye nilikuwa nakufananisha na yeye ni Mluya.
Okay.
I think ni Mluya, huyo ni wa Western.
Right.
Si
Watu fanana.
Bana.
Fanana.
Na nimeona nyinyi ni watu wazuri. Actually by the way, ile tu unajua sasa ni vizuri hata nikuwe sincere kidogo. Niko na kamera pale. Pale hivyo huko huko.
Okay.
Hata mnaweza wave, eh. Mi hata ni mtu wa news. Leo tuko huku kwenu.
Okay.
Najaribu kuongea ongea na watu 1 2 3 about hizi issues zinaendelea za siasa. Hata neighbors wetu hapa Tanzania. Mambo yenye pia wanapitia.
Okay, okay.
Tusikie raia wanasema nini kuhusu hii mambo yenye inaendelea.
Aki sijui kama unaweza ni pardon kidogo. Kuna shughuli naenda na mtu wangu kumpeleka mahali.
Oh, hii hata hatukai. Actually it's just a something tuna discuss, eh. And then on top, unajua heshima ni heshima. Nitanunua kalunch kadogo hata kama si kubwa sana.
Babe, unaonaje?
Kalunch tu ile.
Hiyo shughuli tunachelewa kweli ama tuko sawa?
Tuko sawa.
Mko Ile hata unajua it's rare opportunity kuonekana kwa TV.
Tuko sawa.
Eh? Hata mkionekana kwa TV, I know it will be a very good moment for you guys.
Pia kuna mambo Depends.
Eh. Hatukai hiyo nayo naweza promise, yeah.
So hatukai, eh? Because pia naangalia time is not on our side.
Yeah, I understand, eh? Na unajua hata kitu haijaplaniwa, I know ni kitu pia mko kinda worried about. But msiogope.
Okay.
Hii ni mambo na promise, tunaongelea tu only what is happening in our economy and our neighbors political space.
Okay.
Si tusimameni pale kwa kivuli tusichomeke, najua sana. Sasa mimi naitwa Stano.
Okay, Stan.
Mimi ni host.
Okay.
Show inaitwa Pasta Show.
Pasta Show.
PASTA.
Okay.
Ya, yule mwenye unaona pale ni director wangu.
Okay.
Anaitwa Thompson, eh. Hata tunaweza simama hapa. Hapa pako sawa. Kuna kivuli. Hatutachomeka najua sana. Sijui na nyinyi kama tunaweza wajua pia. Hmm?
Oh, kuna vitu nawekwa pia.
Kuna microphone, eh.
Okay. Okay.
Juka distance pia ni mwambie utampigia baadaye, si ndio? Cha pia ni kuweka hii mic, si ndio?
Alright.
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses.
Oh, Moses, eh?
Yeah.
Tuko aje? Hivi hapo. Okay, hata tunasonga mbele kiasi ndio baby girl asichomeke. Songa tu mbele kiasi.
Come.
Hapo hapo, hata uko sawa. Oh, unaitwa Moses.
Naitwa Moses.
Aha. Na yeye?
Eh, huyu ni mtu wangu anaitwa Maureen.
Oh, Maureen.
Eh,
Maureen ambaye urudi nyuma kidogo. Maureen tu wewe uko sawa hapo.
okay.
Eh. Oh, Maureen ni bibi yako.
Ni bibi yangu.
Ah, na mnakaa poa.
Eh, thank you, thank you.
So ni ndoa ama?
Ah, ni marriage.
Oh, ni marriage, eh?
Ni marriage.
Ya miaka ngapi?
Eh, currently ni tuko na ni 8 years, eh?
Oh, 8 years.
Ni 8 years ya
Eh, hiyo nayo si jana. Hey.
tulijua kutoka kitambo.
Hey.
Eh.
Unajua I'm kind of skeptical, eh?
Mm.
To just like wonder where good people like you huwa wanapatana.
Yeah.
Eh. Because nikiangalia I think you are a power couple, eh?
Ah, we seem to be.
Wenye, yeah, you are a power. Yeah.
Ah, yes, okay.
Yeah.
Tuseme tu ni mambo ya Mungu. Pia nasema ukiomba Mungu na ukuwe faithful kwake, muamini, atakupatia ile kitu unataka.
Yeah. Yes. Yeah.
Kama ni mke unataka, kama ni mzee unataka.
Napewa.
Eh,
Oh. Kulingana na wewe, what's the secret to a good marriage?
Marriage iko tu sawa.
Siri ya ndoa yenye inadumu ni gani?
Si inadumu inataka moyo, si kubeba vitu rahisi rahisi hivi.
moyo.
Kuna changamoto lakini una nini tu.
Ah. Kwa nini hizi za siku hizi hazidumu? Zinakaa tu siku kadhaa, miezi, miaka kadhaa inaisha.
Ina depend. Ina depend tu na mtu.
Ah, uko sure zile ndoa za kitambo, kwa nini hizo zilikuwa zinakaa? Kwa nini za siku hizi inapata ni ngumu? Ni ngumu ndoa ifike hata 20 years. Unapata mostly zinaishia 3 years.
Unamaanisha unauliza zile za kiculture za kitambo?
Za kiculture za kitambo.
Ah, hata ukiangalia watu wa kitambo ni courtship yao ilikuwa inakawia sana, ilikuwa inakaa miaka mingi, wamejuana for more than 10 years.
Yeah.
Mzee amekuwa akiona msichana akiwa mdogo, unaona, wengine wamekuwa pamoja miaka mingi wakiwa wachanga. Kukaanisha haikuwezi kuwa ni ngumu vile juu already washajuana kabisa.
Yeah.
Eh.
Ni nini yenye unafanyanga different kwa hii ndoa yako, eh? Yenye una avoid pressure mingi ambayo inaweza lead kwa nyinyi kukosana?
Pressure obviously hazikosagi. Eh.
So unajua
Kwanza venye economy iko saa hizi, kuna kitu anaweza kuwa nataka saa ingine sina uwezo. Eh, naona tu ni kuvumiliana, kuvumiliana tu na kuelewana, mnaongea mnaelewana. Eh, 'cause si ati mambo iko mteremko always, hapana, haiwezi kuwa.
Oh. Yeah.
Eh, ni ile tu mkipata changamoto, mkipata challenges, mnaongea, mnasikizana.
Yeah.
Yeah.
Kuna research imefanywa juzi na kwa hiyo research inasema out of around 60% ya watu wenye wako kwa ndoa wangepewa chance waoe ule mtu wako na yeye bado saa hii, majority hawangerudi kwa hiyo ndoa. Wewe ungepewa opportunity, another opportunity sasa Urudishiwe ile usichana yako, mungekuwa naye bado?
Tungekuwa.
Ah, nini anafanyanga different na wale watu wengine unafeel yeye ako different na wao?
Yeye ni understanding man. Ukimwambia hivi anaelewa.
Oh, mlipatana wapi?
Tao.
Oh, kwa mata ama job ama nini?
Kwa mat tukitoka job hustle.
Ah, akalipa fare ama yeye alienda direct?
Ah, hakulipa fare, tulipeana tu na numbers.
Oh. Na kutoka hapo ukaingia box.
Tukaongea kidogo.
Ah. Ulikawia kidogo. Nini ulikuwa unangoja?
Si nilikuwa nampime tu kiasi.
Ah.
Nikaona ni mtu straightforward.
Mko na watoto wangapi?
Tuko na wawili. Kuna first born kijana Brian na second born. I hope huo sio last.
Oh. Labda yeye atuambie.
Labda.
Ni yeye last.
Ah, sio last.
Kwani unapangia wangapi?
Last anakuja.
Eh?
Napanga wanne hivi.
Oh, wanne.
Kama
Wanne nao.
Mandizi utanipikia, my dear. Mandizi utanipikia.
Wanne nao si mchezo. Hapo it will force you to work extra hard. Eh? Kuna kitu majority of the women ambao wako kwa marriage huteta, eh? Wanasemanga time walikuwa na date mabwana zao, their husbands were very romantic, they were very good, but immediately wameolewa na wameingia kwa ndoa, vitu vichenjanga. Nini will happen?
My dear, nimebadilika kweli?
Maybe ni kuzoeana. Ah, hujabadilika.
But uko sure kwa the same na vile mlikuwa mna date?
Eh.
That ile time akikuja home ama tuseme akikam over anakam na gifts, unapata amekubaia ka chocolate, tumatunda.
Sasa hiyo iliisha. Hiyo iliisha juu gharama imeongezeka.
Ai, huwezi sema hivyo. Bado mi perform. Mi perform bado.
Unaona, at the same time anataka kidefend.
Eh? Ai, ama haikuwa sawa ya juzi wenye nitoka shughuli. Hiyo gift haikuwa sawa. Sasa unajua pia lazima tunaangalia pande zote juu kuna wale wasi wanatuambia ni aje, baba umeniletea nini? Pia lazima na compromise kidogo yako nakata kidogo nagawia wengine.
But unajua sometimes you should not focus with the product.
Okay.
Focus na the machine.
I understand you, which is very true.
Eh.
Nakuelewa kabisa.
Nini you change?
Ah, personally mimi kwangu, unless yeye aniambie kama nimebadilika, 'cause najua nikimuona bado mpaka saa hizi na feel niko ni kama ndio tumemeet. Sijui kama unanielewa. Bado ile chemistry, hata niseme hivyo. Bado na feel bado iko.
Yeah.
Unless yeye akuwe na maoni ingine.
Na feel ako tensed. Ushaniona please? Na feel ako tensed and kinda naanza kufikiria kwani anajua kazi nafanyanga. So wacha niende street niwaambie what I do, eh? So for me, I'm like a relationship controller.
So huko unaenda nini? Huko unaenda Ruai?
Ah ah, si Ruai, nilikuwa nataka ni get your attention, eh?
Si nyumba.
Ndio at least to have a conversation.
Okay.
Juu siku hizi marriage imekuwa a hell.
Alright.
Kaina unapata ndoa, kukaa kwa ndoa, either watu wauane ama wakae place hawataiongeleshana tena, na ndio lazima tulete awareness, si ndio? Na most of these cases zenye unapata zinaleta issue, either ni pesa ama ni cheating. Na pesa, kukosa pesa inaleta cheating. Na understand? Na pia kukuwa na pesa inaleta kukosa ama kukuwa na pesa inaleta cheating, si ndio?
Cheating. Cheating bado. Kweli.
So kwa hii ndoa yenu mnaweza like simama hivi useme uko confident, useme hakuna mmoja wenu mwenye ana cheat?
Personally mimi hata siwezi fikiria. Hata niseme tu kweli, hata siwezi fikiria. So me I'm confident enough kusema hiyo mambo siwezi.
And you? Ah. Wacha tusikie bibi, unajua ni yeye huongea ukweli. Seme huu bwana huyu ni venye hii kamera siwezi ongea kila kitu. Eh?
Hiyo sijaimpata akicheat.
Ah. Kuja hata mshuku.
Kuna statement nasikianga wakisema ati ukiona bwanako like wanawake hawamchase, jua hauna bwana hapo.
Oh.
Bwana anafaa kuchezewa na wamama na wanawake.
Si maybe anachezewa na bado sijajua.
Oh, inaweza kuwa hujajua. Hata umeleta point mzuri sana.
Ai, my dear, unaweza nishuku yani?
Si leo nataka ni
Sio hivyo.
Unaweza nishuku? Ai.
Sio hivyo.
Leo nataka nikupie opportunity ujue. Can you be ready to grab the opportunity?
Opportunity.
I will tell you how.
Hebu nipe hiyo opportunity.
So, nataka tufanye hivi, eh? Niko na pesa kidogo hapa hivi. Na hii pesa ni yenu. Sawa. Niko na around 30,000 with me. Yeah, cash.
Right now on you.
Yeah, with me. Have some here. I also have others there kwa director.
Hala.
So the only thing like you guys should do to me, eh, the only favor, nataka nijikonfirmie kwamba hauna mpango wa kando na pia yeye hana mpango.
Huh? Huh?
Unajua kwa hii life tunakanga situation ukijua bwana lazima acheat, but siku hizi imegeuka. Unapata bibi lazima acheat. You understand?
Okay.
So in case none of you is cheating, eh, hii pesa mtaenda nayo. Now the only way I'm going to confirm if you guys are not cheating. Unajua tumepatana hapa saa hii. It is through your phones.
Kweli.
Eh, nichukue simu yako tuangalie na yeye. Na yeye yake tuangalie na wewe.
Yaani simu.
Tuone who are you talking to? Who is she talking to? Quick fast. Hata sasa hivi ungekuwa umenipea tungekuwa tushamaliza.
Simu.
Yeah. Najua ni reality na muhit hard, eh? I'm sorry.
Okay.
I'm sorry, I'm sorry. No, usidelete, usidelete chochote. Wewe unataka kudelete? Naona venye anaweka simu hivi kando. Unajua password yake? Ama simu zenu za kuwa private?
Password yake naijua.
Naijua.
Eh,
Niweke hii yako kwanza. Wachi yake ndio huko mfuko. Acha tuanze na yeye. Yeye amesema unaweza kuwa una cheat but yeye hajuangi. You understand?
eh,
Yeah, unaweza kuwa una cheat but yeye hajua.
hajuangi.
Wacha leo tu confirm. Na unipee tu ruhusa. Any question I have, I ask in front of her. I hope you will be confident enough to answer me.
Okay.
Si ni sawa?
Aha, sawa, sawa.
Uzuri simu ni yako na unatumianga peke yako.
Eh, ni yangu simu. Ni kweli.
Kwani what do you do for a living?
Ah, mimi nakuanga fundi wa rangi.
Okay.
Eh, kupaka manyumba rangi.
Oh, kupaka rangi nini? Oh.
Ndio. But side hustle ingine bado nafanya.
Huh?
Niko na kaboda boda hapa.
Oh.
Saa zile sina ma clients saa hizo.
Oh.
Nashughulika shughulika tu pole pole.
Hakunanga shilingi yenye si tamu as long as iko kwa mfuko yako.
Ni kweli. Eh.
Eh.
Na hakuna kitu rahisi.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Mm. Mama Jessica. Mama Jessica ni nani?
Mama Jessica ni client wangu.
Mm.
Eh, ni client.
Wa boda ama wa nini? Ama wa rangi?
Anakuwaga na wholesale.
Okay.
Anakuwaga na wholesale hiyo area naishi. So mara mingi hiyo ni contact na mchukulia vitu zake.
Okay.
Eh.
Mama, hii simu unaguzanga?
Ah.
Hmm?
Siguzangi.
Ah.
Ay, come on.
Kwa nini? Na umeanza kutense?
Si nimemtrust.
Umeanza kutense. Kwani kuna kitu hutuambii?
Ah ah.
Ha?
Hiyo simu sishikangi, nimemtrust tu.
Ah, unajua huwezi tense juu nimeshika yake.
Mm.
Naweza kuwa umetense juu yako iko hapa kwa mfuko. So ni gani imekufanya utense?
Hakuna.
Hii yenye iko kwa mfuko ama hii yenye nimeshika?
Hakuna.
Ama ni juu ya hiyo shughuli tunaenda huko mbele. Naona hata pia kuna venye kuna mahali nilikuwa nataka nimpeleke kuona beshte yake alipewa mtoto juzi.
Kwani mnaenda wapi? Mo, hebu shika hata hii yako.
Eh.
Reaction ya bibi yako it is alarming. Hebu niwekee hii yako tuone. Niwekee hiyo yako. Although hiyo simu yako nimeona kama umedelete delete vitu.
Sasa na delete aje? Siko tumekutana off guard. True. Eh, tumekutana off guard.
Usidelete anything, mama. Mbona unaweka simu na kando?
Hakuna.
Mama, huja notice anaweka simu hivi.
Sasa eh.
Usione. Huh?
Ah, huyu wangu unajua anakuwaga ako
Sijaeka.
Is there anything you should tell your husband?
fine, thank you. She's fine, thank you.
In case upate ana cheat.
Ama ni aje? Sidhani anaweza.
Mm.
I don't think so.
Mm.
Ama unaweza babes?
Hapana.
Tumetoana mbali bwana.
Mnipe tu ruhusa niangalie tu pole pole.
Yangu niko nayo kwa mfuko.
Wacha niangalie.
Salme.
Michael Kuzo ni nani? Michael Kuzo.
Kazini ya mzee.
Kazini yake. Oh, ni yake si yako.
Kazini ya mzee.
Oh, naona ako kwa favorite call zako. Ako kwa favorites. Unaona?
Haya.
Zote ni zake. Ama ni unatumianga simu yake?
Hapana. Last tulimeet na yeye ni kama 3 months ago.
Tuone kwa messages if there is something. Oh. Messages nothing.
Haya, hata uniambiage mnaongea na Michael. Eh?
Tuangalie pia kwa WhatsApp.
Moren.
Yeah.
My dear. Kweli ni aje?
Hakuna.
Kwani hata WhatsApp amuongei? Mnaongea tu naye calls? Sure. Ah, but mbona aniambia WhatsApp amuongeange na I can see it. Iko kwa chat lock, iko na password.
Hey.
Conversation ya Mike. Hii zote zingine hazina lock. But sasa ukitaka kujua kama iko na chat lock, unakuja hapa kwa calls, unafinya and then unafinya kama unaenda kwa messages. Na inakuitisha nini?
Password.
Password.
Password sinaijua.
Mbona umeweka password? Na hizi zingine zote hujaweka password. Alafu unajua huwezi jua wanaongea kwa sababu iko kwa chat lock. So lazima ukuje huku ufinye hivyo, uende kama unataka kumwandikia message, naitisha password.
Hebu tuone.
Is there anything?
Hakuna.
Kuna
Hebu tuchore hiyo password hiyo chat lock. Unasema ni kazini yako?
Hata umemsave kuzo?
Kazini ya mzee.
Weka tu password. Weka tu password. Weka, najua ni ngumu.
Iweke tu.
Najua ni ngumu lakini weka tu password.
Hebu iweke hiyo password.
Weka tu password.
Kweli kunaendaje?
Najua ni ngumu, najua it can take even hours. But to just jaribu kujipea nguvu uweke.
Nimesahau password.
Password ya yako? You're not serious.
Niko serious.
Uliweka ukasahau?
Si ndio?
Ai. Maureen, kweli ni aje?
Sasa hawezi ikumbuka hata tushinda hapa.
Sio.
Kuna namna ya kujua ingine isipokuwa?
Ah, yes, ni anajua. Ni anajua, si ati amesahau, ni venye hataki kuweka.
Nimesahau.
Ai, my dear, kweli kuna vile na sielewi. Ai, hebu hii namba kidogo. Michael Kuzo. Hii ni namba yake?
Mbona umelock chat zenu wewe na yeye?
Eh, hii maisha na 24 ni yake. Kweli ni Kuzo. Ni kazini yangu.
Kazini yako?
Eh.
Mbona umelock chat zako na yeye?
Ana stay Kiambu.
Ana stay?
Kiambu, eh.
Oh.
Mahali kunaitwa Wangige.
Wangige?
Eh.
Ako na bibi?
Actually ameoa mara mbili na saizi ako single.
Oh, akitupa tu mabibi.
Ni mtu wa mchezo. Ai, hebu kwanza weka hiyo nini kwanza. Weka hiyo password.
Sema kama nimesahau password.
Unasahau aje na password yako?
Yenye ina unlock nayo simu si yenye natumia kwa nini? Kwa
Hiyo WhatsApp. Ai. Weka hiyo password. Wewe unajua tutoke hapa kama uweki, seriously speaking.
Nimekwambia nimesahau.
Unasahau aje na ni wewe uliweka?
Si mtu wewe usahau kitu.
Ai. Kwani unaweza kuko acha nisianze kuongea mbaya juu hata kuna kitu si understand. Umesave namba ya kuzo yako ama eh?
Since vile time ulichukua phone yangu ukacall naye.
Mimi hata sikusave namba jina yake.
Au kusave lakini
Mimi nilikwambia tu ni kuzo napigia basi, hakuna shida, haina noma. Fanya hivi, tuweke hiyo password basi.
Password nimesahau.
Wewe.
Okay, is there something you're hiding?
Hapana. Hakuna.
La, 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 la. Siongee na yeye, najua ni yeye bibi yako. Ni wewe tu unaweza mconvince tu atuwekee hiyo password tuone.
Mimi unajua hata unanishangaza. Unasahau aje na password yako? Unajua unanileta juu saa hizi. Unanijamisha na nimetoka safari tu juzi juzi. Hata nimemaliza siku mbili kweli.
Hapana.
Weka hiyo password na uache ufala basi. Don't get serious. Sitaki kubisha hapa saa hizi. Weka hiyo password saa hii.
Useme kwamba nimesahau password.
Weka hiyo password saa hizi.
Nimesahau password.
Weka saa hizi hiyo password. Na hiyo story sirudii tena, weka. Ndio hiyo ameweka.
Wow.
Ai.
Oh, wow. Unaweza kuja tu hapa pia ndio usome. Najua inaweza kuwa nasoma na kumbe kama vitu zangu. Unaona? So, ushafika. Huyo akamwambia yes. Wacha nikupigie kesho tuongee. The next one anakuja akamuuliza, na kwani nikuulize, that house looks so beautiful. Kwani unalipa how much? Pia Michael akamwambiaje? 22,000 but kuna maji na stima. So ina range to around 27 to 30K. Pia akamwandikia, and you are sure you just live there alone? That bed alone can only make a woman too much hot.
Hmm?
Kamwambia, anaona venye Michael anamwambia, do you mean it's bed which made you horny? Kamwandikia akamwambia, obvious, but over obvious kila kitu. I didn't know venye nilijipata tuna kulana. Pia akamwandikia akamwambia, but I hope you are safe.
We.
Kidogo tu, wacha tuendelee. But I hope you are safe. Pia akamwandikia akamwambia, yes, I'm very safe. But by the way, ujichunge juu ya mtoto.
Hapana.
But in case pia akuje, I think I'm more than ready.
What is this?
Hebu kidogo niendelee kusoma sawa.
What is this? Hii ni mambo gani sasa?
Hey.
Hii ni story gani?
Hakuna story hapo.
Ati hakuna story? Si hamuongei na simu, messages WhatsApp.
So, we hii hata inafaa niketi chini hapa nijiangalilie.
Eh?
We
Hebu.
we Okay, so you and Michael have been having sex.
Hapana.
Hey, just angalia tu.
We.
What?
Are you serious? Maureen. Uko serious?
Mose, si hivyo.
Ni aje sasa? Hizo ni message gani napata kwa simu yako? Surely speaking.
Si hivyo Mose.
Unanicheat na kuzo yangu.
Hapana.
My own cousin, our own bloodline. Unanicheat na yeye. Kweli wewe ni fala ama ni nini? Yaani unataka kuniambia nikiwa shughuli zangu wera huko na kutupiaga unakaa kai. Wewe. Hebu kidogo. Ati sio hivyo. What is this? Ati I miss your sexy figure 8. Ati baby I'm coming over. Wacha hii ng'ombe iende. Ng'ombe ni mimi ama?
Hapana.
Hey.
Ng'ombe ni mimi ndio nakuuliza.
Hapana.
Niko na mkia surely. So mimi ni ng'ombe ya kukamua pesa eh? Haya.
Na hii kitu najua si ya jana.
Haya, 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 haya.
Watu wajaanzana jana. Hizi conversation. Hey. What? Even ama hiyo wako wapi? Ama hizo picha ni za?
Guy. Pe. Hii si ni date 24. Si ni last week naongea. Surely speaking nikiwa kazi. Already msha hook up na mmeanza kupigana mapicha kwa mahoteli. Maureen.
Yes.
Ni nini nakusumbua wewe?
Hakuna.
Hati hakuna. Hii hakuna. Hakuna kitu naona ikiendelea hapa Maureen.
Hakuna kitu kinanisumbua.
Hakuna kitu naona ikiendelea hapa kwa hii simu yako surely. Maureen.
Yes.
Wacha ufala bana. Hebu kiasi bro.
Si hata ungetafuta mtu wa nje ya hii familia.
Yaani wewe nilikutoa mahali nilikutoa tu kuja kuniharibia mpaka nyumba yetu, extended family yetu sasa eh? Maureen.
Yes.
Sasa ukiitika unamaanisha nini?
Si umeniita?
Yaani mpaka ushampatia schedule ya zile siku unanyesha. Yeye ndiye anajuanga sasa eh.
Yeye ndiye aliniuliza.
Ati alikuuliza? Ati alikuuliza? Kai. Kwa hivyo hii mambo tu ni ukweli yote venye unafanyanga eh. Nikienda shughuli zangu, nikienda shughuli zangu Maureen, wewe uko na shughuli zako mbio. Nilikuwa nadhani nimeoa bibi, kumbe nilioa mwewe. Nikitoka shughuli za kwenda kutafutia na watoto, wewe umeburuka umeenda.
Hapana.
Eh, hapana ni nini ingine? Sasa umekuwa malaya na unaniharibia mpaka extended family yetu.
Yeye ananichat.
Kama ni kuzo, kama una date kuzo saa hizi, kama mnaenda kudinyana huko na kuzo yangu mimi nikiwa job.
Yeye ananichatishangi, mimi sijai meet naye.
Hamjai meet?
Hamjai meet?
Naona namuuliza. Hiyo nyumba analipa how much?
Aliniuliza tu.
Uliuliza tu aje?
Sasa aliniuliza tu nyumba tunaulipa.
Na mbona hapo anakuuliza if it's the bed which made you horny?
Eh. Kwa hivyo ushafika huko, mshanyanduliana huko eh?
No.
Mimi nikiwa mahasol zangu huko nikikushughulikia, nilikupata ukikaa sikia koro kwanza. Eh? Yaani unataka kuharibu kai. Ebu bro please. Ebu jaribu ku think straight. Maureen. 8 years unataka kufanya tu ujinga ujinga tu hivyo? Ama hata uko serious kwa relationship?
Niko serious.
Uko serious unanicheat na kuzo yangu?
Yeye ndio huwa ananichatisha.
Wewe unaona kila kitu nadhani kama ni mchezo. Hiyo nyumba haurudi leo.
Guy.
Umesikia? Hiyo nyumba haurudi leo. Kwenye nilikutoa huko mashambani, huko ndio unarudi. Yaani wewe mpaka nilikulipia for, unajua umanzi nimefanyia mambo ngapi huyu? Eh? Nilimjua akiwa high school, form 3, drop out, hakumaliza shule. Mimi ndo nilisaidia mzae wake, kamuongezea mpaka school fee akamaliza chuo. Eh? Tulikuwa nadhani wewe ni msee mjanja, wewe ni mtu mjanja, kumbe wewe ni kweli uko aje wewe?
Mike na huwa ananichatisha, si mimi.
Na response yako iko aje? Hapa kuna kitu nalazimishiwa hapa. Response yako iko aje? Cheki venye namwambia hapa, hata nimeshtuka. Ati I miss your sexy figure 8. Na unamwambia ni kama lini, unamuuliza ni uende lini, ati hiyo ng'ombe kama imeenda. Sasa ng'ombe ni nani? Hebu niambie ng'ombe ni nani?
Ah, bro, hapa.
Si niwe nauliza, hebu niambie ng'ombe ni nani?
Hapo ushajua ukweli, shika simu yako. Enda sasa, ushajua ukweli bro.
My dear, utafanya hivi kwa hiyo nyumba usirudi. Umesikia?
Twende tuendelee.
Tunatengeneza maneno aje sasa? Tutengeneza maneno aje? Endo kakae na huyo kuzo yangu basi. Kama yeye ndio umeona ndio mfupi, mimi hata siendanishi na yeye. Huko ulikuwa unaenda kutembelea best yako mwenye amezaa. Endo muambie na Tito na kazi yangu basi. Wala wewe kwenda huko. Unanifuata? Unanifuata wapi? Si ulikuwa unaenda kuona best yako? Si ulikuwa unaenda kucheki best yako? Wewe enda. Can you get hell away from me? Unapata nimekupakia vitu zako zote, ninabaki na wajuni ya fala hii. Kwenda huko.
We.
Wewe mtu wa aina gani wewe? Unanifuata bado? Unanifuata bado? Wewe rudi zako basi, nenda na njia yangu. Mimi usinifuate. Usinifuate wewe. Unasikia?
Wewe. He, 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 he. Director. Ninyonge hiyo kitu tafadhali. Women. Women, women, women.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.